Miongoni mwa ni meneja wa idara ya habari klabu ya Singida Black Stars hapa mara baada ya kuvuna alama 3 dhidi ya Ken Gold. Bwana, tunaona ligi mmeianza vizuri sana. Hongereni.
Asante sana. Msimamo wa ligi kuu umependeza kweli kweli. Ukienda kuchungulia sasa hivi timu inayoongoza ligi kuu kwa namba moja, nafasi ya kwanza ni Singida Black Stars. Lakini kipekee niwapongeze sana Ken Gold. Watu wanaweza kufikiri labda ilikuwa rahisi kuwafunga Ken Gold. Hapana, Ken Gold ni timu ambayo imecheza vizuri kwa level yao. Wamecheza vizuri sana na kizingatia ni mara ya kwanza wanacheza mchezo wa ligi kuu, mara ya kwanza wanapanda ligi kuu. Tunawapongeza. Na kama watu wanafikiri ni rahisi kuwafunga, watakutana na timu nyingine, mtaona moto wao. Tunapongeza, wamefanya vizuri, wametupa challenge. Lakini kipekee tuwapongeze wachezaji wetu wa Singida Black Stars, wameitetea vizuri nembo ya Singida Black Stars. Quality ya wachezaji imeamua matokeo. Ukiangalia magoli yote unaona kabisa kila mchezaji ameamua matokeo kwa namna yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, alama 3 za mwanzo, magoli matatu si haba. Tumeanza vizuri ligi kuu msimu huu.
Kikosi tumekiona namna gani ambavyo mwalimu wa takriban wachezaji wa leo wote walioanza ni wachezaji wa kigeni, lakini kuna baadhi ya nyota ambao tulikuwa tunasubiri taarifa zao hatukuwaona ndani ya mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu.
Kina nani hamkuwaona kwenye mchezo?
Kuna Adebayo ambao ulisema atajiunga na Singida hivi karibuni, lakini tumeona saini mpya bwana.
Hao subirini, hao muda wao bado hawajaanza kucheza kwa sababu kwanza hawakuwa kwenye program ya pre-season. Usajili wao umekamilika lakini hawakuwa kwenye program. Kwa hiyo wanaingia kwenye program taratibu. Walikuwepo, tulikuwa nao kule jukwaani wengine. Kwa hiyo muda wao ukifika watacheza, lakini leo tulianza na kikosi full booster. Hii ni full booster kwa sababu tulitaka tuanze ligi. Hawa watoto ukienda kizembezembe wanakuaibisha hapa. Na tumevunja rekodi yao ya kutokufungwa katika uwanja wa nyumbani. Unajua Ken Gold hajawahi kufungwa hapa. Msimu mzima wa championship wamecheza hapa, hawajapoteza mechi hata moja. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwaonyesha sasa ligi kuu ni tofauti na kule walipotoka. Kule ubingwa ambao wameupata championship waachane nao kule, sasa hivi hii ni historia mpya, wajipange kweli kweli, huku hakuna lele mama, na nadhani wamepata somo zuri sana leo hii. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na tofauti na wageni wote, tunamzungumzia mgeni wenu mpya Israel Patrick Mwenda. Semaje? Mzungumzie mchezaji wako huyu. Tumeona mmemtangaza.
Israel Patrick Mwenda, beki bora wa kulia mzawa kwa ligi yetu hii. Sidhani kama kuna beki ambaye anaweza akafikia quality ambayo yuko nayo Israel Mwenda. Yuko Dar es Salaam, tunaenda kumpitia. Tunaenda Dar es Salaam, tukitoka hapa na Dar es Salaam kwa takriban siku 4 hivi, kisha tutaelekea kule Bukoba kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo Israel Mwenda tayari ameshapata na jezi size yake tayari zimeshaprintiwa jina lake. Na mtaanza kumuona kwenye program za timu hivi karibuni. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Hizi ni rasharasha za Singida Black Stars, mvua kamili inakuja hivi karibuni. Ila leo tu mtoto kautaka.
Wanasema alikuwa hana furaha kijana kule. Ni kweli ndo maneno?
Israel Mwenda alikosa nafasi ya kucheza, lakini si kwa sababu ya quality aliyokuwa nayo. Lakini huku sasa atapata nafasi ya kucheza kwa sababu falsafa ya mwalimu wetu ni kila mchezaji atacheza. Na sisi mpaka mchezaji tunampa mkataba wa kutumikia Singida Black Stars, maana yake tunajua ana quality ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo yes, huku ataipata furaha na tabasamu lake mtaliona. Najua siku nyingi watu hawajaona tabasamu la Patrick Israel Mwenda. Sasa ataliona kupitia Singida Black Stars. Atacheza na atafanya maajabu makubwa kwa sababu tunamwamini, tunajua uwezo wake na hakuna ambaye hajui uwezo wa Israel Patrick Mwenda.
Tutakutana naye da.
Inshallah. Tunaenda da.
Dhidi ya Kagera atakuwepo.
Inshallah.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.